Yangu leo ni kumpongeza sana na kupeana heko kwa Bwana Kilion Osur. Huyu Osur tumefanya na yeye kazi kuanzia mwaka wa 2020 tukipanga maneno ya mpango ya plan ya kiuchumi ya eneo hii ya Nyanza. Yeye ndiye alikuwa anaongoza kikundi ya wakulima ya miwa. Tukaunda mpango, tukafanya ile kitu ilikuwa inaitwa Bottom Up Economic Forum pale Riat Hills. Na kuanzia siku hiyo aliletwa na huyu Kirindo. Kuanzia siku hiyo tumekuwa tukishirikiana, tukijadiliana na tukifanya kazi pamoja. Na kitu mmoja ambayo mimi napenda kwa huyu mjamaa ni kwamba yeye ni mtu ambayo ako na msimamo. Ni mtu ambayo ni mwaminifu. Ukiongea naye jioni, ukiamuka asubuhi unakuta bado ako pale pale mahali ulimwacha jioni. Siku hizi kupata viongozi kama hawa ni ngumu sana. Yeye ni moja yao. Kwa hivyo mimi nataka kumpongeza sana kwa kuchaguliwa kwa katibu ya chama ya wakulima ya miwa. Na tutafanya kazi na wewe Kilion pamoja na ndugu Ezra tukisonga hapo mbele kupanga maneno ya wakulima wa miwa na vile vile tukishirikiana na wakina Samuel Ong'o kwa upande ya AFA ili tusukume ajenda ya wakulima ya wakina mama. Tukiwa hapo hapo, mnajua kwamba rais wetu tayari ameshughulikia zile madeni ya wakulima ya miwa. Ile imebaki ni kidogo sana. Wakati tulikuwa pale Sony, alisema kwamba zile deni zote ya wakulima ya miwa zitalipwa. Na kwa kweli amehakikisha kwamba zimelipwa. Imebaki kidogo sana ambayo italipwa hivi karibuni katika hii mwaka mpya hii tunaanza mwezi ujao. Na vile vile tuko na mpango kama serikali kuongozwa na rais mwenyewe kuhakikisha kwamba zile deni ya wafanyakazi ya viwanda ya miwa vile vile zitalipwa. Tumeelewana hapo? Tumeelewana? Lakini tunataka tupate katika hii serikali ya Rais Ruto suluhu ya mwisho kwa zile matatizo ambayo tumekuwa nazo katika viwanda ya sukari. Tuko na mpango ya kuleta investors kutoka nje ili walete pesa kwa hizo makampuni. Maneno ya kuuza hizo viwanda tumesema hazitauzwa. Ile kitu ambayo itafanywa ni kuleta pesa ili hizo viwanda tena zifanye vile zilikuwa zinafanya hapo mbeleni. Wakulima wapate pesa, wananchi wa eneo hii wapate tena mapato kutoka kwa jasho yao katika ukulima ya miwa. Vile vile tuko na mpango nyingi ya kiuchumi eneo hii. Upande ya maji, unajua tuko na ile shida ya floods pale Nyando na kwingineo. Tuko na ile kiwanda inaitwa Koru-Soin Dam. Hiyo dam iko katika mpango ya serikali. Shida ambayo tulikuwa nayo hapo mbeleni ni kwamba ile mpango ambayo iliwekwa ni kwamba pesa yote ya kujenga hiyo damu ina katika National Treasury, ndio itachukua muda zaidi. Sasa tumebadilisha mtindo kidogo, kuleta investors kutoka private sector waweke pesa na serikali vile vile imewekwa iweke pesa. Juma ambayo iliyopita, wiki iliyopita, ndugu yangu Njeru, waziri katika eneo wa nini, wa wizara ya maji, aliniambia kwamba tayari amesafiri mpaka nchi ya Indonesia, amepata private investors huko ambayo wataweka pesa katika hiyo Koru-Soin Dam. Na hiyo itatusaidia kwa maneno manne. Kwanza ni maneno ya floods hii ya Nyando hii. Saa ile tuko na mvua nyingi, hiyo maji itaingia kwa damu. Tuweke hapo, alafu wakati ambayo tuko na ukosefu ya mvua, hiyo ndio tunatumia kwa upande ya irrigation. Na itatusaidia vile vile kuhakikisha kwamba tunapeleka maji mpaka kwa manyumba ya wananchi ya kawaida. Na kwa upande ya umeme pia, hiyo iko kwa mpango. Kwa upande ya barabara, mimi najua wananchi wamekuwa wakilalamika au barabara nyingi zimesimama. Ile plan ambayo tumepitisha kwa cabinet tukiongozwa na rais mwenyewe ni kwamba zile mabarabara zote ambazo zilikuwa zimesimama zitakamilishwa kwanza. Hapo ndio tuko na ile Mamboleo Miwani Chemelil Road iko hapo. Kwa hivyo ile pesa kidogo tunapata tunalipa wale macontractors wamalize zile barabara ambazo zilikuwa zimekwama zote. Zikiisha ndio tutaanza mpya. Tumeelewana hapo? Tumeelewana hapo? Lakini pia kuna vile vile mpango ya kuanzisha barabara zingine ambazo zitafungua eneo hii ya Nyanza kwa upande ya uchumi. Pale Mfangano Island tayari tumeanzisha barabara kilomita 53 inaitwa Mfangano Ring Road. Kuna ingine pia upande ya Rusinga. Lakini vile vile tuko na barabara moja inaitwa Lake Region Ring Road. Hiyo barabara inaanza upande ya Busia huko, inatembea tu hapo karibu na Lake Victoria mpaka ifike huko kwa boda ya Kenya na Tanzania. Hiyo barabara imekuwa kwa mpango kwa muda mrefu, lakini haijawahi songa. Katika hii serikali ya William Ruto hii tutahakikisha kwamba hiyo barabara imejengwa. Tayari Kenya National Highway Authority imefanya redesign ya hiyo barabara. Ministry ya Transport na Infrastructure imepitisha, imeenda kwa National Treasury. Kwa sasa wanaongea na World Bank ili wapange vile pesa itapatikana kutoka World Bank tujenge hiyo barabara. Hiyo barabara ikijengwa itafungua hii eneo yetu hii ya Nyanza yote, itatuwezesha kufanya biashara na kaunti zingine na vile vile hizi nchi za kigeni ambazo tuko nazo hapa kama Tanzania, Rwanda, Burundi, Uganda na kadhalika. Hiyo pia vile vile iko kwa mpango. Maneno ya mchele, vile vile tuko na mpango ya kuhakikisha kwamba tuko na fast maturing seedlings kusaidia wale wakulima ya mchele, na vile vile tutakuwa na plant rice processing plant hapa Kisumu. Kwa upande ya fishing, tuko na mpango vile vile ya kusaidia wavuvi. Ni aibu sana kwamba tuko na samaki hapa Lake Victoria, lakini tena tunakula samaki ambayo imeletwa kutoka nje, kutoka nchi ya China. Ni aibu kubwa. Vile vile unakuta kwamba samaki inatoka hapa inapelekwa mpaka kwingineo, ndio wako na processing plant, ndio inaenda katika nchi za kigeni. Tuko na mpango ya kuhakikisha kwamba katika zile beaches zote eneo hii ya Lake Victoria tutakuwa na kitu inaitwa fish landing sites, barafu, viwanda ya barafu ambayo samaki sasa ikitoka kwa Lake Victoria inaingia kwa barafu, tunaweka kwa processing plant. Alafu vile vile tutahakikisha kwamba hii airport ya Kisumu imepandishwa, imejengwa iwe kubwa, ili tuwe na uwezo ya kufanya export ya viwanda kutoka eneo hii, kutoka vile vile hapa Kisumu. Tuko vile vile na mpango ya stima, kusukuma stima katika maboma ya wananchi. Kwa upande ya ICT, ile wizara ambayo rais amenipa nafasi ya kumsaidia kusukuma maneno ya digital transformation, pia tuko na mpango nyingi ya kubadilisha maisha ya wananchi. Kwanza tutahakikisha kwamba tunapeleka fiber katika kila pembe ya nchi yetu ya Kenya. Tumekuwa tukichimba mtaro chini tukiweka fiber. Sasa tunabadilisha mtindo, tunabadilisha mpango. Tunataka kuweka fiber sasa kwa zile line ya sitima, zile ambayo ziko juu, transmission line ya stima. Hiyo itatusaidia kwa sababu maneno ya vandalism hiyo tutazika katika kaburi la sahau. Na vile vile tutasukuma hiyo fiber kwa bei nafuu. Tumekuwa tukijenga fiber kwa shilingi milioni 2.3 kilomita moja. Hii mpango mpya hii sasa itatuwezesha tujenge fiber kwa shilingi 600,000 peke yake kwa kilomita. Na vile vile itatusaidia kwa sababu Kila mahali ambayo tuko na line ya stima, vile vile tutaweka line ya fiber. Tuko na transformer 74,000. Tukiweka fiber mpaka zifike kwa hizo matransformer, vile vile tutakuwa na internet 74,000. Mpango yetu ilikuwa kuweka internet kwa masoko na kadhalika 25,000. Kwa hivyo tutapitisha ile target yetu ya kuweka internet kwa masoko kusaidia wakina mama na vile vile mashinani kusaidia vijana na wasichana ili wapate njia ya kufanya biashara kupitia mtandao. Kwa hivyo hapo mwishowe tutahakikisha kwamba kama tuko na mita ya stima kwa nyumba, vile vile tutakuwa na fiber ifike hapo na tuwe na internet kwa manyumba. Tumeelewana hapo? Na hiyo itatusaidia kabisa, kwa sababu ile mpango ambayo tuko nacho ili kusuluhisha ukosefu ya kazi katika nchi yetu ya Kenya itakuwa hapa katika digital space. Tuko na mpango ya kuhakikisha kwamba katika kila ward mahali tuko na MCA tutakuwa na digital laboratory. Mahali tutasomesha vijana wetu na wasichana wetu watakuwa hapa mashinani, lakini tutawaunganisha na kampuni kubwa kubwa za kiteknolojia ambazo ziko nje. Watakuwa wakifanyia kampuni ambazo ziko Amerika, UK, Germany, India, Singapore na kwingineo, na wako hapa mashinani. Hiyo italeta mabadiliko kubwa na itatusaidia kusuluhisha ile matatizo ya ukosefu ya kazi. Kwa hivyo wenzangu, mimi naomba kwa unyenyekevu, naomba kwa unyenyekevu, tafadhali tushirikiane na hii serikali yetu ya William Samoei Ruto, serikali ya Kenya Kwanza, tukiongozwa na rais wetu, ili tusukume maneno ya maendeleo eneo hii. Tarehe 28 mwezi huu tutakuwa na Nyanza International Investment Conference. Rais mwenyewe amekubali, yeye mwenyewe atakuja kufungua hiyo international conference. Tutaleta ma investors kutoka nchi za kigeni wakuje hapa tuongee nao ana kwa ana, tuwaeleze zile mpango za maendeleo ambayo tuko nazo katika eneo hii ya Nyanza. Kwa hivyo tuko na mpango kabambe ya kubadilisha uchumi ya Nyanza mzima. Naomba kwa unyenyekevu tafadhali, wakati wa siasa imeisha, tulikuwa na uchaguzi mwaka wa 2022, tutarudi tena kwa uchaguzi mwaka wa 2027. Hapa katikati tufanye kazi na serikali. Tumekubaliana? Tufanye kazi na serikali sisi wote ili tupate maendeleo katika eneo hii. Serikali imesema, rais ametuambia kwamba tufanye kazi na wananchi wote bila kujali vile watu walipiga kura katika ile uchaguzi uliopita. Uchaguzi tutarudi 2027. Hapa katikati tushughulikie zile matatizo, zile changamoto ambazo zinakumba mwananchi ya kawaida. Sawa sawa. Na safari hii hakuna kuponyoka. Tufanye kazi na serikali. Ukikataa, tutaleta serikali mahali wewe uko. Kwa hivyo hakuna kuponyoka. Kwa sababu ajenda ambayo tuko nayo peke yake ni ajenda ya kiuchumi, kuunda uchumi ya eneo hii ya Nyanza.
Daima, daima adu mosi.